Nani?
Sijamfahamu kiukweli, ila achana naye, tutakuwa tumemsaidia pia.
Vipi? Amekufanya chochote? Pole. Pole sana.
Malaika nakuita, malaika oh nakuita,
Tuondokeni. Tuondokeni.
Kuita, malaika oh nakuita.
Sonia, kiukweli umenikwaza sana. Lakini kwa sababu huyu ni mtu wangu wa karibu, ni mwanangu na tumetoka mbali, acha tu nikuache. Ila nakupa angalizo. Endapo nitasikia siku nyingine una mpango mbaya juu ya Angel, nitakufanya mbovu. Nadhani umenielewa.
Kaboma. Na mimi na cha kuongezea hapo. Sonia, kama wewe umeachana na Joel na hauna tena mahusiano naye, haina haja ya kuendelea kumwata kiu binti. Tena ikiwezekana muombe msamaha mwenzio.
Okay, nimeelewa. Ila kuomba msamaha siwezi. Ni kweli huyu binti nilimkuta na mtu wangu. Na hayo yote niliyoyafanya ni kwa sababu ya maumivu niliyokuwa nayo.
Najua maumivu ya mapenzi na naelewa kwa nini ulifanya yote hayo. Na pia mimi nimeshakusamehe kwa sababu Joel alinitongoza mwenyewe na hakuniambia kama ni mwanamke mwingine.
Hebu sogea. Mbona nipigie kelele saa hizi usiku? Shida nini?
Shem, yaani huko nilipotoka sio pazuri. Ungeniacha kwanza niingie ndani alafu nitakueleza kila kitu.
Uingie ndani kufanya nini? Huyo mtu ambaye unamtegemea ambaye ni rafiki yako nishamfukuza humu ndani. Sikujui, hunijui, naomba uondoke.
Sasa kwa nini umemfukuza Joel?
Haya ni mambo yangu private.
Basi sawa Shem, nilikuwa basi naomba nilale tu kwa usiku wa leo alafu kesho mimi nitafanya mambo yangu mengine.
Naona kwa maneno uelewi, ngoja nikuonyeshe vitendo.
Oh, Shem. Shem.
Malebo, Naifat, kitendo kilichotokea juzi kimenisikitisha sana wajukuu zangu. Watoto wa baba mmoja mama mmoja, eh? Mnafanyana mambo kama yale kweli? Jingine hatujalimaliza la mama yenu hospitali, mnalitafuta jingine. Hivi juzi ingetokea kaka yako amekufa pale, ingekuwaje? Nyi watoto mnataka nifanye nini bibi yenu? Niwapende vipi wajukuu zangu eh? Na we Malebo, badilika mjukuu wangu. Kwani siku hizi umekuwaje? Mbona sivyo nilivyokuzoea mjukuu wangu? Au ndo hizo bangi? Sasa kama mmenielewa, naomba mshikane mikono.
Bibi, nimeona mjukuu wako. Unaona dharau zake?
Naifat mjukuu wangu, nimesema tulimalize hili. Kwa nini hamtaki kunielewa? Hata kama kaka yako amekukosea, haipaswi wewe kuchukua kitu cha hatari ukampiga nacho huyu. Unajua juzi ulikuwa unamuua kaka. Sitaki hiyo tabia jirudie tena. Sasa Malebo, naomba ukalete zile pesa Ambazo uliuza kitanda na godoro ili uje umpe dada yako. Tumalize kabisa, tuende vizuri wajukuu zangu.
Bibi, zile pesa nimezidondosha wakati nakuja hospitali. Mimi sina hela.
Umezidondosha? Malebo. Yaani nasikitika sana. Naumia. Pesa zote umezidondosha. Yaani unategemea tutafanya nini kuhusu hizi pesa? Eh? Uko serious kabisa hicho kitu unaniambia bibi, hela nimezidondosha. Sasa nasema hivi, swala la kudondosha unalijua wewe. Ulichodondosha ni pesa zako. Naomba pesa ziletwe hapa ili umkabidhi dada yako, maisha mengine yaendelee. Ili mama yenu akisikia hili, si ndio itazidi pressure hapa, atazidisha pressure. Mnataka afe hospitali, si ndio? Fanya haraka. Fanya nilichokwambia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kuna vitu vyangu naenda kuviuza. Alafu jioni nitaleta hiyo hela.
Naomba ufanye hivyo.
Asipoleta hizo pesa, atanitambua mimi ni nani. Nimeshachoka unyonge.
Wewe mtu unafanya nini?
Nimesema nenda kalete hizo pesa jioni ufikishe hapa. Sitaki matatizo jamani, sitaki matatizo. Hebu niacheni.
Oh, oh.
Nakumaliza leo. Nakumaliza fala. Oh. Kidaba, zinduka basi. Mbona kufa kufa? Msera afi. Na akifa anuki. Na hata akinuka ni marashi tu afu watu anajipulizia. Sasa nataka nikuulize mwanangu, askari wangu. Mimi nimekupa ukofteni na utawala. Nimekupa ubaharia ukanali. Wewe jeshi. Nataka unipe maelezo mazuri ili tuelewane. Imekuwaje watu wanaondoka kwenye dambwi na dambwi linabaki wazi, dambwi liko tupu, na unajua bila dambwi sisi hatuwezi kula, hatuwezi kuishi, hatuwezi kusimama.
Sikia Chuma, kwa hili ni kweli mimi nimezingua. Mimi nilikuwa nipo kwenye situation ya kumbaka yule demu. Jamaa ndo akawa ameingia na kibaya zaidi wameingia na chuma. Mimi nimekimbia kuokoa uhai wangu.
Kidaba, kimya. Unanisaliti. Mimi mwenyewe unajua kabisa nilikufundisha jinsi ya kukwepa risasi. Kwa nini ukwepa huku na huku? Ukatuliza kijiwe. Ukaacha watu wameondoka. Tunaishije bila damu kuwa na watu?
Okay, sikia Chuma. Kwa hili ni kweli nimezingua. Lakini wewe kama Chuma, wewe kama chief, pitisha msamaha wako, tukae chini tuyajenge tujue tunafanyaje.
Narahisisha. Bado maswali kwangu ni mengi kwako. Kama Kaboma alikuja na chuma, alikuja kumchukua Angel. Sasa niambie Makoti yuko wapi?
Kiukweli mimi nilivyokimbia mle ndani, nimemwacha Angel na Makoti na sikujua ni kitu gani kiliendelea mle ndani.
Umezingua sana mwanangu. Katika misho ulizozingua na hii ningekushuti. Sasa Kaboma mimi nitamalizana naye. Anakuja hapa Matulanga. Matulanga anakuja hapa. Lakini cha kuzingatia, hakikisha usimtoe huyo nyani mzee kama Matulanga hajakupa 300,000 na tambo.
Samahani dadangu. Mimi sio mtu mbaya. Kuna watu huko wananikimbiza wanataka kuniua. Tafadhali naomba msaada wako dadangu.
We nani na kwa nini unataka kuua?
Ah, mimi naitwa Makoti. Yaani mimi sijafanya chochote, sijui kwa nini wanataka kunifanyia hivyo. Wewe nakuomba tu nisaidie. Nakuomba.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwenu.
Nikajua leo nataka kunibia tena.
Sikia, mimi nimemfuata ndugu yangu.
Sasa mzee, tulikubaliana nini? Tulikubaliana kuwa lete tambo na hela 300,000 tukuachie ndugu yenu. Unakuja vipi kuna mitupu? Hatuwezi kumwachia.
Sikia. Tambo lako lipo, pesa zako zipo. Ila nachotaka ndugu yangu awe salama.
Usofu kwa hilo. Tatizo hilo. Sawa. Sasa nisikilize. Nitampigia simu Chuma akukabidhi huyo mwanao.
Sikia wewe mshamba. Mwelekeze na huyo Chuma. Mpaka saa 1 ndugu yangu nimkute nyumbani. Kila kitu chenu mmepata.
Hamna noma.
Pole sana Angel. But next time you have to be careful. Ili sije kajirudia tena shida kama hii.
Ndio maana huwa anakuambia hutakiwi kuingia katika mahusiano ambayo yaliyo serious. Wanaume huwa wana kawaida moja, huwaga hawasemi ukweli mpaka pale wanapotimiza malengo yao.
Haswa.
Nimejifunza katika hilo. Asanteni sana pia kwa ushirikiano wenu. Hakika nyinyi ni wanangu wa faida.
Usijali Angel, sisi ni kama familia sasa, na jambo lolote litakalomkuta mmoja wetu basi ni lazima kusaidiana.
Oh, so
Angel, tupo pamoja. Mimi natoka.
Wewe unaenda wapi tena?
Si nilikwambia kwamba jioni nitatoka au?
Ah, okay.
Bye. Kweli. Bye. Karibu sana shughuli yangu, ndio hivyo. Hello. Fresh.
Unajua nini Angel? Unajua mpaka unaokolewa ni jitihada zangu ndio zimetumika. Lakini pia kingine, naomba unisikilize. Nilikuwa naomba appointment na wewe leo usiku. Yes, sio kwa ubaya. Ni mambo mema tu, lakini pia naomba usifanye mambo kwa magumu. Naomba unikubalie. Nitafurahi sana kama utakubali. Usiku. Ndio nimekuelewa bosi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msije mkaanza kikao kabla mimi kufika ili tujadili wote kwa pamoja. Aya, asante bosi wangu, asante.
Naomba simu yako.
Sikupi.
Kwa nini unanikatalia kushika simu yako wakati simu yangu unashika unavyojisikia, unapekua popote unapotaka? Why simu yako inakuwa mgumu kunipa?
Nilikuwa naipekua simu yako na naingia kila sehemu ambayo nahitaji kwa sababu ulinikabidhi, ulinipa.
Kwa hiyo kama ungekuwa utaki basi usingenipa. Ulinipa na ndio maana nikafanya hivyo. Kwa hiyo mimi sikupi.
Tuongee lugha nzuri tu, tumwepushe shetani apite. Baby, sweetheart, my love. Nimejisikia leo kushika simu yako. Naomba nichezee ninapojisikia. Nashika leo simu ya mpenzi wangu. Nachekesha.
Ah, basi mimi naomba nitumie lugha nzuri kwako. Baby, sihitaji nikupe simu yangu. Ukome. Koma kuizoea. Koma! Mshenzi wewe.
Sasa kwa mara ya mwisho naomba simu yako.
Kwa mara ya mwisho sikupi.
Naomba simu.
Sikupi.
Mkago, naomba simu.
Sikupi. Pumba.
Naomba simu. Naomba simu.
Wewe achia simu yangu.
Yes. Achi.
Wewe Sonia, ukipasua hii simu.
Napasua.
Unaona?
Niue. Yaani nipige.
Sonia, nitakuumiza. Nitakumaliza.
Nipige.
Nitapasua hicho kichwa.
Pasua.
Unataka kunizoea?
Simu sikupi.
Unataka kunizoea?
Simu sikupi.
Aha.
Achia simu. Achia simu.
Sikiliza nikwambie. Acha mazoea na mimi.
Sitaki.
Usiweke mazoea kwenye simu yangu.
Achia simu.
Acha. Nitakukanyaga mshenzi wa tabia wewe. Wewe. My phone is private. Uweze ukashika simu yangu bila ridhaa yangu. Mimi ni mwanaume, nina mambo mengi sana.
Haya maneno unaniambia mimi?
Kumbe naongea na nani? Nakwenda nyumbani kwangu. Nikijisikia kuchuja nitarudi. Sawa sawa. Hauna adabu.
Mkango, haya maneno unaniambia mimi? Mkango! Mkango!
Acha kuniita.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh. Na sikudhani, sikudhani ningeishi hivi, oh. Najua Mungu anajua haya nayopitia, ipo siku nitashinda, shinda. Jua mvua imeniangukia, mina kesha na dua, ipo siku nitashinda.
Unajua kiukweli mimi nilikuwa nakupenda sana. Ila kwa sababu umeshasema tubaki kuwa marafiki, haina budi mimi kulikubali hilo. Lakini nilikuwa nakupenda sana. Yaani kama ndo ungekubali basi.
Sawa, lakini ukitaka tunamalizana.
Dunia ina raha dunia, kipenda penda kweli basi usije nietia. Ukaufanya moyo mimaseke, kawa ndo wanguko moyo kaupiga teke. Nataka twende kwenu nyumbani kwa baba na mama tukatoe mahari. Elena nakupenda swatani, ndo wote duniani na kesho peponi. Oh. Helena we, Helena wo, Helena usije kunipiga teke.
Yaani wewe fala wewe. Hapa ndo nyumbani.
Na wewe kaba kiume hapa ndo ofisini.
Wewe unaniita mikahaba.
Nimekukuta ba.
Sonia, tuheshimiane.
Wewe unaniheshimu?
Sonia, tuheshimiane.
Unasemaje?
Wewe unatakaje?
Semaje?
Wewe unatakaje?
Angel, unafanya nini hapa na Mkango?
Nilikuwa nampa company tu, hamna kitu chochote kinachoendelea.
Unampa company? Mimi ulinipa taarifa?
Nilimpa company tu, hamna.
Ongea kama ulivyokuonyesha bedua hapa na mume wa mtu na unaongea ni kitu gani hapa?
Aliniambia tayari ameshaongea na wewe.
Mkango, kutoka na Angel pasipo kunipa taarifa tafsiri yake ni nini?
Lakini mimi si nilimpigia simu akawa hapatikani. Alafu kingine, kawaida tulikuwa tunacheza tu, hakuna baya. Si unaona mwenyewe hapa umetukuta guest bro. Mimi mbona mtu mzuri sana.
Hivi kwa nini unapoteza muda wako? Wewe ushamfumania mke wako, piga ua tukazike wenyewe. Alafu mimi huwa sipendi.
Tulia, tulia, tulia.
Eh? Sasa nakwambiaje? Umetabia moja umeungua manyoya. Naomba uniambie hapo uko nini? Hapa ofisini.
Unataka kunidharaulisha?
Alafu mimi sio.
Unataka kunidharaulisha? Nipasue, nipasue. Nipige, nipige.
Nipasue. Hivi unajivunia nini wewe? Eh?
Nipige, nipige.
Unapandisha kisukari, si ndio? Unapandisha kisukari, si ndio? Sasa nakwambiaje? Hapo leo nakwambia hayaishi leo wala kesho.
Ukweli ni kwamba amebadilika sana, kama unavyojua tena mambo ya utandawazi. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa najitahidi sana kutumia nguvu kubwa sana kumbadilisha, kitu ambacho kinakuwa hakiwezekani tena kwa sasa. Kwa hiyo amekuwa hana sifa tena za kuitwa mke, na hizo tabia ukweli ni kwamba ameziiga huko huko ambapo alipotoka. Kwa hiyo kosa kubwa tayari nimeshalifanya ndugu yangu, sina jinsi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, nimejifunza sana kwa kosa ambalo nimelifanya. Siwezi tena kuruhusu mwanamke ninayempenda kwenda mbali.
Ni mara chache sana mtu aliyekuwa katika mafanikio akakumbuka mahusiano yake. Hilo ni gumu sana. Tumwombee Malaika afanikiwe na baadaye akumbuke kurudi katika mahusiano yake.
Malaika nakuita, malaika oh nakuita, malaika nakuita, malaika oh nakuita. Haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi.
Unajua nashindwa kukuelewa unavyosema pesa zote zimeibiwa, ilhali umeanza biashara leo. Isitoshe, mimi nina matatizo. Nilikuwa nasubiria hiyo pesa ili nielekee hospitalini. Unadhani mimi nafanyaje katika hilo?
Naomba unisamehe sana. Imetokea kama bahati mbaya tu. Na naahidi haitajirudia tena. Nakuomba sana.
Nenda tuongee kesho. Kwa sasa siko sawa.
Naifati. Mimi kama nilivyokuelezea, sina sehemu ya kuishi. Nitalala wapi mimi? Basi naomba unihifadhi tu niwe nalala hapa, afu mimi nitatafuta hata biashara nyingine ya kufanya.
Siwezi kukuamini kwa haraka kiasi hicho. Kama utahitaji kukaa hapa, itanilazimu niongee na kakaangu kwanza. Ataponijibu nitakujulisha. Lakini kwa leo haitawezekana. Itabidi tu uende.
Sawa. Lakini samahani, naomba nikuulize swali moja. Hivi unamfahamu Jiven?
Ndo nani na anakaa wapi?
Anapokaa mimi sifahamu.
Una picha yake?
Hapana, sina.
Nitamfahamu vipi? Maana hapa da Wapo Jiven wengi sana. Mimi naona tu wewe uende, tutaongea kesho. Kwa sasa itabidi niwahi hospitalini.
Nenda.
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 Oh, nenda.
Malebo, mama yako yuko ICU. Hali yake ni mbaya sana. Amewekewa oksijeni. Lakini kabla hakijamkuta chochote, alinipa usia wa maneno yafuatayo. Kwanza, mpendane wewe na dada yako Naifati. Lakini la pili, amekusamehe kwa yote yaliyotokea, lakini uwe baba bora kwenye familia yako, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii inayokuzunguka mjukuu wangu. Lakini la mwisho, aliniambia nije niseme ukweli kuhusu baba yenu.
Ukweli gani huo bibi?
Unamfahamu baba?
Hapana. Baba yangu simfahamu. Hata tulipojaribu kumuuliza mama kuhusu baba yetu, hakuwa kutupa majibu sahihi. Mimi ninachokijua labda baba yetu amefariki. Na nilihisi huenda mama anatuficha kutuambia ukweli kuhusu baba yetu. Akihofia akituambia ukweli tutaumia. Hivyo simfahamu baba yangu.
Baba yenu yupo. Aliwatelekeza mkiwa wadogo na alikwenda kuishi na wanawake wengine. Kitendo hicho kilituumiza sana, na ndiyo maana mama yenu aliwachukia sana wanaume. Lakini kuachana haikuwa shida, watu wanaachana. Lakini baba yenu alikuwa mkaidi pale anapoambiwa halete hela ya matumizi kwa ajili ya watoto, na ndipo mama yenu akaamua kuwatenganisha kati yenu na baba yenu.
Kwani alifanya hivyo sasa? Na yeye yuko wapi sasa hivi? Huyu ni nani?
Huyu ni Hassan Makuza, ni baba yenu mzazi, wewe na dada yako Naifati.
Shemeji, ungekuja taratibu tungeweza kuongea kuliko hii hali uliokuja nayo.
Nani shemeji yako? Eh? Yaani hivi nyumbani kwetu kwenye familia yangu, nani anakutambua kuwa ni mume halali wa Naifati? Nani? Njoo nyumbani, toa barua. Uwe mume halali wa Naifati. Lakini sio hivyo unavyofanya. Hassan Makuza.
Sasa mnaenda wapi?
Naifati! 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 Njoo! Njoo.
Mbona nije kiasira hivyo?
Naifati, nataka kufahamu. Huyu mzee ndiye ambao ulikuwa naye kwenye mahusiano na ndio huyu ambaye alikupa mimba?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Amesafiri kikazi.
Niambie, nampataje?
Kaka, kuna nini? Mbona uko hivyo?
Jibu maswali yangu bila kupepesa. Halafu pia nataka kufahamu, mama anatambua kuwa wewe na huyu mzee Bwana Hasani Makoza mlikuwa kwenye mahusiano? Nijibu.
Hello bibi. Nini?
Malaika nakuita, malaika nakuita, malaika nakuita, malaika nakuita.